Bana, hivi punde tu taarifa ambazo zinazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na baba yake Diamond Platnumz ambaye inasemekana ni mgonjwa sana katika miguu yake. Ukimuona usoni, ndio maana mara nyingi vyombo vya habari vinamuonyesha sana usoni, lakini havimuonyeshi katika miguu. Baada ya dada yake Diamond Platnumz wa kambo kurudi kutoka Uingereza, akija kuomba Diamond Platnumz aweze kumsamehe baba yake na waweze kurudi sawa, ili aweze kumsaidia baba yake katika mambo tofauti tofauti. Baadhi ya watu ama wadau wamejitokeza kuweza kuzungumzia swala hilo hapo, lakini pia sisi hapa tunaweza tukadiscuss kuhusiana na kitu hicho hapo. Wewe unadhani Diamond Platnumz hata kama alikosewa na baba yake ama mama yake alikosana na baba yake, unadhani Diamond Platnumz hafai kumsamehe baba yake na kuweza kumsaidia kumpeleka hospitali ili aweze kupata matibabu na kurudi katika afya yake? Hata kama si kumsaidia kuwa unampa pesa, but kwa kile ambacho kinaonekana ambacho ni kitu ambacho serious sana, yani huo ugonjwa, kwa sababu miguu ya babake Diamond ni hali mbaya, yuko hoi maututi kiasi kwamba hata kutembea kwenyewe ni shida, anatembea hivyo hivyo. Ni mwanaume, anabidi ajikaze ili aweze kutafuta riziki, aweze kuingiza mdomoni kile ambacho kinahitajika. So mimi nataka tu discuss kuhusiana na hili jambo. Wazazi wanakosana, lakini pia watoto wanafikiaga umri fulani ambao wanafanya maamuzi yao. Diamond Platnumz ni mtu ambaye amefanikiwa sana na ni mtu mwenye pesa. Sidhani kama kuna hatua inafika mpaka na wewe mtoto unachukia baba yako kiasi hicho. Unaweza ukamchukia pale mwanzo wakati hauna kitu pia, lakini pale umepofanikiwa, okay, hakukusaidia katika mafanikio yako ama alikukataa, lakini mwisho wa siku jaribu basi hata kumuonyesha ili aweze kuona aibu kwamba nilimkataa mwanangu, lakini mwanangu ndo huyu huyu amekuja kunisaidia, ili na wazazi wengine waweze kujifunza kwamba kukataa watoto si jambo jema katika jamii ambayo inatuzunguka. Hasa ukiangalia hakuna chochote unachopunguziwa ama unachoongezekewa pale unapomkataa mtoto ama pale unapomkubali mtoto. So kikubwa ni kwamba kubali na majukumu. Si ulipenda hapo kati na ukapenda kuwa na mwanamke na paka anakuja kuwa na mimba, anakwambia bwana mimi nina mimba na siku zake hauzioni, then mtoto unakuja kumkataa baadaye. Ndo hayo sasa, mtoto kaishafanikiwa. Bwana, wewe unadhani Diamond Platnumz atasikia maneno ya watu? Kwa sababu ni wengi sana, watu wakubwa sana ambao wamefanikiwa wanajaribu kumshawishi Diamond Platnumz ili aweze kumpeleka baba yake hospitali. Wewe unadhani Diamond Platnumz atawasikiliza na kuweza kumpeleka babake mzazi hospitali? Bwana, usisahau kusubscribe hapo chini mtu wangu. Asante sana.